Isaya 42 42:22. Msomaji.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, nao wamekuwa, nasema kwamba nao wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha.
Lakini watu hao ni watu walioibiwa. Biblia inasema ni watu, naomba useme, sio mbuzi, sio ng'ombe, watu. Hebu sema watu walioibiwa. Naomba mseme wote. Sasa nataka nikuonyeshe wizi huu. Tafafanua haraka. Hata kanisani unaweza ukawa wewe ni pastor kama mimi ni mchungaji, lakini ulishaibiwa karama, ulishaibiwa kipawa, ulishaibiwa huduma. Unaweza kuwa ni mtendakazi na kitambulisho unavaa shingoni, lakini huduma iliibiwa. Unaweza kuwa ni mzee wa kanisa, kama mzee wa kanisa jina, huduma iliibiwa. Unaweza kuwa askofu jina, lakini huduma iliibiwa. Unaweza kuwa mwenyekiti wa vijana jina, lakini huduma iliibiwa. Unaweza ukawa mwimbaji, unaimba lakini uliibiwa, uimbaji huna, umebakiza picha ya uimbaji lakini uliibiwa. Asubuhi ya leo kila kilichoibiwa leo nakirejesha kwa jina la Yesu. Lazima huduma yako irejee mara moja. Inua mikono, sema Baba rejesha. Inua mikono, utawaona walioibiwa hapa. Sema Baba, rejesha huduma yangu iliyoibiwa. Kila roho ya wizi achia haraka, achia mara moja, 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 achia mara moja. Sema na watupia moto, sema na watupia moto mapepo kwa jina la Yesu. Nataka vigelegele na makofi, piga vigelegele vya kiwango. Wizi wa kiroho, spiritual stealing, watu wanaibiwa, huduma zinaibiwa. Huduma zinafanyaje? Naomba ongee. Sema huduma zinaibiwa. Unaona hata Mwanza wachungaji ni wengi, lakini waulize wanaohubiri ni wangapi? Mchungaji jina. Hey, unacheza na shetani wewe. Unabaki pastor jina. Unavaa kofia ya kichungaji, unavaa msalaba wa kichungaji, lakini ule uchungaji wenyewe huna, wewe uliibiwa. Walikuja wakaiba. Hapa. Mkulima kalima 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 kalima, ilipofika kama sasa mchana, akasikia amechoka, aenda kupitia mbuzi wake ila aenda naye nyumbani. Alipofika hakuamini macho yake. Alikuta kichwa na mdomo uliobeba majani na chini amesimika kama mti kameshikilia kichwa, lakini kiwiliwili watu walishapika chakula akachoma na nyama wanakala wakamaliza. Huo ni wizi. Kuna maarifa ya kuiba. Hebu sema maarifa ya kuiba. Maarifa ya kuiba ni kwamba hata kanisani wakuja wanachukua Mkristo, wanamuiba, wanabakiza jina lake la Sedekia. Ukiita Sedekia, naam, anaitikia. Rusi nipo, lakini hayupo. Ndio maana Biblia inasema watu wangu ni watu walioibiwa. Inua mikono yote tafadhali. Sema nakataa kuibiwa. Sema nakataa kuibiwa. Sema tena nakataa kuibiwa. Shusha mikono. Sasa nachambua wizi. Kuna watu wameibiwa huduma. Cha kwanza shetani anaiba huwa ni huduma. Usitumike. Huduma inaibiwa. Hebu sema huduma. Ndio maana unaona hatukita wakina mama tuna kazi ya kufanya, hawaji. Huduma zilishaibiwa. Nimebakiza majina, sura zenye poda, lakini huduma hamna. Nimebakiza midomo iliyopigwa rangi nyekundu. Na nashukuru Mungu hapa kanisani tunaye fundi wa rangi. Ila hamumpi kazi ya kupaka rangi midomo. Na rangi anazo nyekundu, muiteni. Kwa siku ni elfu ngapi? Napaka mdomo wako. Sema amen. Huduma inaibiwa. Tafuta kanisani kama kuna wainjilisti sasa hivi.
Utawaona. Huduma ya uimbaji imeibiwa. Tafuta waimbaji leo. Wakati watu wanachemka kiroho, ukifanya ibada kama hii, watu wanasumbua madhabahu, naomba kuimba. Naomba kuimba mimi leo nasikia kuimba, naomba niimbe. Siku hizi siwezi kusikia, maana yake huduma kuimba imeibiwa. Kuna watu wameibiwa. Kanisa kama halijaibiwa, utasikia watu wanatamani kuomba, hata wanaomba hata bila kuwatuma. Hujawapangia maombi, unasikia kwa wenye maombi, maana yake wako hai. Lakini wakishaibiwa, hutasikia mtu anasumbua kanisa. Kanisa liko wazi masaa 24, milango iko wazi, hutapata mtu anaomba kanisani. Maombi yameibiwa. Kuna pepo limeiba maombi likaenda. Kuna watu wameibiwa utoaji wao. Hebu sema utoaji wangu. Una kipawa kabisa cha kutegemeza kazi ya Mungu. Yaani huo moyo unao, maumbile ya ndani ya kumtolea Mungu unayo na unayasikia, lakini huduma ya kutoa imeibiwa. Ndio maana una huwezi kutoa tena. Sio kwamba una hela, hela zipo, ila kile kipawa cha kutoa kimeibiwa. Shetani ameiba akakuacha tu hapo. Ni sawa na ile mbuzi kimebaki kichwa kiwiliwili kimeenda. Sasa ulichobakiza ni kulaumu tu. Oh, michango imezidi. Oh, mimi mchungaji ananisumbua. Anataka hela. Utumishi umeibiwa. Inua mikono tafadhali haraka. Sema Baba wa mbinguni, nirudishie huduma yangu iliyoibiwa. Naona sauti yako haifiki mbinguni. Sema Baba wa rehema, nirudishie utumishi wangu. Nahitaji kukutumikia wewe katika maisha niliyo nayo, katika jina la Yesu. Naomba makofi kwa Yesu, makofi kwa Bwana, makofi kwa Mfalme. Umeibiwa. Nataka leo kilichoibiwa kirejeshwe. Nataka leo kilichoibiwa kirejeshwe. Naongea na watu nasema kilichoibiwa kirejeshwe kwa jina la Yesu. Spiritual stealing, wizi wa kiroho. Wizi wa kiroho. Kuna watu wameibiwa tabia njema. Sasa tabia ulizonazo hazikuwa zako. Unajua shetani anaweza akakubadilishia. Kuna wizi wa kubadilisha. Ule ni wizi aina ya utapeli. Unajua hata wizi una aina, unabadilishiwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unabadilishiwa kama yule mtu katika Biblia, wamama wawili walikuwa kwenye chumba cha kujifungulia. Lakini mmoja alimlalia mwanae akafa. Alipoamka kunyonyesha akuta mtoto wake amekufa. Akaona kumbe wangu amekufa, lakini jirani yangu mtoto wake ni mzima. Alifanya nini? Alinyatia polepole na kale kamaiti kake. Si ndio? Akakabeba kale kamaiti akakalaza kifuani kwa huyo mama. Akachukua kale katoto kazima akaweka kifuani mwake. Alafu akaanza kukoroma. Kaiba, ameiba kwa mfumo wa kubadilisha. Ameiba mtoto mzima, lakini amebadilisha maiti akampa. Kuna watu wamebadilishiwa tabia. Wewe hukuwa na tabia kutukana, hukuwa na tabia kununa, hukuwa na tabia ya umbea, hukuwa na tabia ya kiburi, hukuwa na tabia ya visasi, lakini shetani amekuja, ameiba ile tabia yako nzuri akaiondoa, amekubadilishia tabia, amekuingizia tabia ambayo sio yako. Watu wanashangaa, mbona huyu kijana amebadilika? Mbona hakuwa malaya? Mbona hakuwa sio mtukanaji? Umebadilishiwa tabia. Ile nzuri imeibiwa, mbaya umepewa. Naomba leo uamke, kagua tabia yako. Kama imebadilishwa, rudisha tabia yako iliyoibiwa. Hiyo mbaya iliyopewa, mrudishie huyo mwizi kwa jina la Yesu. Kataa kubadilishwa tabia yako. Kataa kubadilishwa tabia yako.
Mke wangu hakuwa mtu wa matembezi ya usiku. Kuna wamama siku hizi umebadilishiwa tabia, unatembea unataka urudi nyumbani saa 7 usiku.
Mume akiongea, na mwanaume anza. Wewe mwanaume mkorofi kabisa. Ina maana sasa nisitafute maisha.
Unatafuta maisha usiku. Dada.
Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yaani wewe mwanamke tabia yako imeibiwa ile nzuri ya kutulia, umepewa nyingine. Unarandaranda kama randa ya randa.
Na siku hizi kuna vikundi na vyama, kila chama humo. Si ndio? Na siku hizi hapa mjini watu wanaoa sana. Kila harusi humo, kila ndoa unataka kuwemo.
Yaani wewe anameremeta hutaki kupita kila mahali wewe umo. Na uwage hata mume, mama nani uko wapi saa 7 usiku? Kwani hujui kama kuna harusi?
Uliaga mume wako. Jamani, jamani, Bwana asifiwe. Hivi hata kama ni harusi ndio usiage.
Umeibiwa. Umeibiwa tabia nzuri. Umeibiwa tabia nzuri. Umeibiwa tabia nzuri. Ulikuwa huna tabia mbaya, umeitoa wapi? Mungu anasema nilikupanda ukiwa mti mwema, umebadilikaje kuwa mti mwitu, mtango mwitu? How did you change? Why are you changing? Who is changing you? Kwa nini unabadilika wewe? Kwa nini siku hizi una majibu mabaya? Kwa nini siku hizi una kiburi? Kwa nini siku hizi unagombana nyumbani? Kwa nini siku hizi wewe unagombana majirani zako? Kwa nini wewe siku hizi umekuwa mdhulumati, unakopa kopa urudishi? Nani amekubadilishia tabia yako? Kwa nini wewe siku hizi umekuwa mdokozi, unadokoa mpaka mboga za majirani? Kwa nini wewe unafungua masufuria ya majirani zako? Unatafuta nini?
Eti mwanamke hapa amepanga Mkerewe, we Muhaya amepanga hapa, hapa kapanga Mchaga, hapa kapanga Msukuma, pale kapanga Mjita, kule kapanga Muha, hapa kapanga sijui mnani. Sasa mnapitia kwenye kakorido, wewe ukipita unataka kuchungulia sufuria za majirani zako, wamekutuma, unaangalia, unafunika. Ukifika mbele tena unafungua, unaangalia, unafunika. Hivi wakikuita mchawi wamekosea? Hello. Umekaa karibu na dada yeyote, mshike mkono, mwambie acha kufunua masufuria wenyewe. Mwambie sufuria za wengine na vyungu vya wengine viache. Sema amen. Mbona usemi? Sema amen. Huna tofauti na mtu anayekaribisha kwenye nyumba ya mtu, alafu hapa kuna chumba, yeye amekaa sebuleni. Mwenye mji asema subiri kidogo na kufuatia soda hapa nje. Sameenda nje. Na wewe unasimama polepole, hiki ni chumba. Unanyatia. Unafungua mlango, unataka kuchungulia ndani. Unatafuta nini kwenye chumba? Haleluya, Bwana sifiwe. Unachungulia vyumba vya watu ili upate nini? Hiyo ni tabia nini? Tena hiyo inalenga unatafuta umbea. Uende ukamseme nimeona kitanda chake, kumbe hana hata shuka. Kumbe kitanda chake ni kidogo. Kumbe analala chini. Vinakuhusu? Hello. Hello. Shika mkono jirani yako. Mwambie tabia zako nzuri zilizoibiwa leo zitafute na uzirudishe zote. Maana hukuwa hivi, sasa hivi una tabia ambayo sio za kwako. Mwambie Mungu akutengeneze leo kwa jina la Yesu. Mshike mkono, mwambie ulikuwa huna tabia ya matusi, ulikuwa huna tabia ya kukopa kopa kila mahara. Sasa unadaiwa kila duka, unadaiwa Tigo na Voda, unadaiwa na Halotel na Zantel, unadaiwa mtaani, unadaiwa sokoni, unadaiwa na jirani yako. Hata mimi nimekaa na wewe nakudai. Uliazima viatu vya mtu kavaa ukienda kwa sherehe, maana ulikuwa huna viatu. Ukirudi muwe mnasema lile gauni la watu, ile wigi la watu. Wewe uliazima, uliona kichwa chako ni cha kipilipili, ukapitia wigi la wenyewe, umerudi, mfuate mwenye wigi, mwambie asante, hilo hapo. Shika mkono jirani yako, mwambie kitu chochote ulicho nacho nyumbani na uliazima kwa watu, rudisha leo leo. Mwambie leo ukirudi nyumbani, kazi yako ya kwanza warudishie watu vitu vyao vyote. Sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Umeenda kwenye harusi, sio kwenye sherehe, ukakuta pilau ni nyingi, wakakupa pilau na nini, sio ni container au hot pot, si ndio? Sasa ulibeba hiyo chakula ukala ukamaliza hot pot ya watu, mpaka leo iko hapo kwako, ni ya kwako. Jamani, hivi walikugawia kweli? Si walikuazima? Basi Roho wa Bwana asema rudisha. Oh, unasahau, unasahauje? Wewe vya watu unasahau?
Hapa mlipo watu wengi mna vitu vya watu. Na ukifumba macho ukiomba nasema Baba nisaidie wasahau tu kwa jina la Yesu wasahau. Wasahau. Sasa jina la Yesu alitawasahaulisha. Wewe rudisha. Mungu akutakase kwa jina la Yesu. Shetani asiibe na wewe ukaiba. Wewe rudisha. Inua mikono sema Baba nitakase. Inua mikono juu sema Baba nitakase. Takasa mwili wangu wote. Ondoa hatia zote. Niondolee dhambi yangu yote. Nipe tabia njema katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi yako. Piga mikono yako, piga mikono yako, piga mikono. Piga mikono yako. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Sasa shetani ana tabia kuiba. Kuna watu umeibiwa, umeibiwa mwili wako, afya inaibiwa. Afya huwa inafanyaje? Yaani afya yako inaibiwa, ndio unabadilishiwa, unavishwa kitu kingine ambacho sio mwili wako. Unakuja kusahau. Zamani ulikuwa sio msahaulifu, sasa hivi unasahau kila kitu. Unasahau tarehe, unasahau mwezi, unasahau kula, unasahau kila kitu unasahau. Kwa nini unasahau? Umeibiwa. Zamani ulikuwa mzima, afya yako haikuwa inasumbua, siku hizi wewe unaongoza kuumwa. Afya inaibiwa. Inua mikono naongea kwa sauti. Sema roho yoyote iliyoiba afya yangu, rejesha. Mbona mikono hainuki upande huu? Sema rudisha afya yangu kwa jina la Yesu. Sema kila pepo aliyetumika kuiba afya yangu kwa jina la Yesu, rudisha, achia. Sema kwa nguvu, sema kwa nguvu, sema achia, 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 achia.